Eleza fedha za kununua ndege zingine mbili mpya zipo. Ndege ya kubeba watu 160, nyingine ya kubeba watu 242. Kwa hiyo wizara muendelee kuwaita tena hao makampuni yote, muje muwashindanishe. Mkiwashindanisha huwa wanashusha bei, na ndiyo maana wengine walivyonunua hizi ndege wamenunua kwa bei kubwa, sisi tumenunua kwa bei ya chini kwa sababu tumekuwa na keshi. Kaangalieni kwenye mitandao mtaona bei inavyonunuliwa, lakini sisi tumenunua chini kwa sababu tu ya mkataba wa siri za kibiashara. Hatuwezi kuzungumza hapa, waacha wengine wagongwe, sisi wenye keshi tununue kwa bei ya chini. Ndugu zangu, sisi serikali tumejipanga kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Kwa vile niko hapa Dar es Salaam, nataka kuhakikishia wana Dar es Salaam tumejipanga kufanya kazi kweli kweli. Kwa mfano sasa hivi ujenzi wa treni ya kutoka hapa mpaka Mwanza na kutoka Isaka mpaka Kigali mpaka Burundi, standard gauge, tenda zimeshatangazwa na pesa zipo. Tunataka tujenge treni ya kisasa. Lakini hata hii reli iliyopo ya zamani nayo tumeimarisha, tumeshapata fedha mkopo kutoka World Bank. Na ndiyo maana mnaona mabehewa yanaongezeka mapya. Safari ilikuwa ni vigumu hata kwenda Mwanza, sasa hivi ni mara 4 kwa wiki. Tunanunua mabehewa mapya, tunaimarisha usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi wanaenda Pugu. Katika siku zinazokuja tunataka tuwe na treni ya umeme katika jiji la Dar es Salaam. Haya yanawezekana, sio kwamba yanafanywa Ulaya tu, yatafanywa hapa. Tuna mpango mwezi wa 6 kuanza kujenga daraja kule kwenye bahari la Sarenda la kupita baharini. Hata mkienda leo mtawaona mafundi wako pale wanapima na fedha zipo. Flyover ya hapa Tazara makandarasi wapo, itakuwa na urefu wa kilomita 1.5 hivi kupita juu. Interchange ya Ubungo nayo tutaanza kuijenga, itakuwa na ghorofa 3. Ili mtani wangu Mzalamu ukikosea unaenda Buguruni ukatokezee Ubungo au ukatokezee Mwenge. Pesa zipo. Tunataka tutengeneze miji yetu. Tunataka tutengeneze miji yetu. Na ndiyo maana mnaona sasa hivi hata msongamano umeanza kupungua. Tunataka Tanzania yenye maendeleo. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu wa Tanzania, tushikamane, tushirikiane wote bila kubaguana hata kwa vyama vyetu. Na ndio maana unamuona hapa Mheshimiwa Ole Sendeka yuko hapa, ni wa CCM, mstahiki meya wa jiji hili nayo yuko hapa, wa Chadema jiji Ukawa, siku hizi Ukawa zinavunjika vunjika kidogo. Huo ndio upendo wa kweli. Sisi uchaguzi umeshakwisha ndugu zangu. Sasa hivi tupige kazi. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, sisi tumejipanga kufanya kazi. Na ndiyo maana saa nyingine mnapotuona tunakuwa wakali kidogo, ni kwa sababu tunataka tujenge nidhamu. Nchi hii ilikuwa imeharibika. Wewe kwa sasa hivi Mheshimiwa Makonda, una wanafunzi hewa wangapi katika mkoa wako? Wanafika 7,000 wanafunzi hewa. Kuna wilaya moja kule Arusha ina wanafunzi hewa 9,000. Mwanza kuna wilaya fulani ina wanafunzi hewa 5,000.
Nchi hii ilikuwa imefika mahali pabaya. Wafanyakazi hewa mpaka leo ninapozungumza wako zaidi ya 17,500. Ukishakuwa na wafanyakazi hewa, maana yake una mishahara hewa. Hata mikopo tuliyokuwa tunatoa kwenye vyuo vikuu, tumekuwa tukitoa mikopo mingine hewa. Ukigeuka hewa, mbele hewa, nyuma hewa, mgongoni hewa. Ukienda mafuta ya ndege hewa. Hii ndiyo Tanzania tuliyokuwa tumefikia. Ni lazima ndugu zangu wa Tanzania mtuunge mkono kwa hatua tunazozichukua. Juzi tumetoa hela pale za wahanga wa tetemeko. Lasi mzima na dedi mwenye jina la Makonda, ndio maana Makonda alikuwa anajitetea hapa na anasema sio ndugu yake. Wakafungua akaunti pale wakaanza kuzichapa hizo hela, na ndio maana tuliwashika na leo wamepelekwa mahakamani. Tulipochukua hatua hiyo, leo balozi wa Uingereza ambaye alikuwa anawasilisha credentials zake kwake asubuhi hii ametuchangia bilioni 6 kwa ajili ya wananchi wa Kagera. Bilioni 6 ametoa paundi 2.3 milioni zimetolewa na waziri mkuu wa Uingereza, kwa sababu sasa wameanza kuona imani ya fedha wanazozitoa zitafika kwa walengwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaeleze kwa dhati kabisa, tumejitolea kwa niaba yenu, tunafanya kazi kwa niaba yenu ili Watanzania maskini waweze kufaidi matunda ya nchi yao waliopewa na Mungu, badala ya Watanzania wa vyeo fulani wafaidi matunda badala ya wengine. Kwa hiyo muendelee kutuunga mkono, muendelee kutuombea. Malengo yetu ni mazuri kwa taifa hili. Tuko pamoja na ninyi. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wafanyakazi mbalimbali na wakulima na wafanyabiashara ambao kwa kweli wana nia nzuri na nchi hii. Hata wafanyabiashara walikuwa wanalia. Ukimuuliza hapa mzee Reginald Mengi atakueleza. Wapo wafanyabiashara walikuwa wakileta mizigo yao hawalipi kodi. Sasa kama halipi kodi, utashindanaje na wewe unayelipa kodi? Inaletwa mizigo, hakuna kulipia kodi hata senti 5. Anapeleka kwenye soko. Kwa hiyo waliokuwa wanalipa kodi wakina Mengi hao wanalalamika tu. Kwa hiyo ni lazima tujenge mazingira ya ushindani mzuri wa biashara. Tunataka Tanzania ambayo iko balanced. Sasa hivi tunakagua vyeti. Viko vyeti hewa mno katika nchi hii. Mtu anajiita ana masters, kumbe hata la pili hakwenda. Amechapisha chapisha, amechapisha chapisha. Wewe ambaye una elimu wala ndiye anakuwa bosi wako. Tunakagua vyeti. Lengo la kukagua hivi vyeti si kwamba tunataka tuwapunguze wafanyakazi. Tunataka tujue elimu na mahali alipo, ili tujue wafanyakazi hewa wako wapi. Kwa kweli ndugu zangu, mtuombee kazi hii. Hawa mawaziri hawana raha hawa. Yaani kila mahali watu walizoea kusuka madili ya ajabu, wala hawakumuogopa hata Mungu. Wewe kama mtu hata wa tetemeko ametetemekewa pala analala nje, wewe unakwenda unatetemeka na hela zake. Maana yake hata utu ulikuwa haumo ndani ya mioyo yetu.
Na hiyo ndio tulikuwa tumefikia. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, mtusaidie tuijenge nchi. Na ndugu zangu waandishi, ninyi ni muhimili muhimu kabisa kama ulivyo bunge. Mtusaidie. Tukianguka tumeanguka wote wa Tanzania. Kwa sababu saa nyingine hata waandishi na ninyi mnatumika kuichafua nchi yenu, kana kwamba ninyi mna nchi nyingine ya kwenda kukaa. Kwa hiyo tutangulize uzalendo wa nchi yetu. Nchi hii ikivurugika, hata ninyi hamtakuwa na mahali pa kwenda kukaa. Na mitandao ya kifisadi ilikuwa imeshasambaa. Muisaidie serikali inapochukua juhudi zake. Mtu mwingine anasema ndege hizi tumezinunua kila ndege dola milioni 61. Wakati mimi najua ndege hii haikufika hata nusu ya hizo hela tulivyonunua. Na anaposti anaandika pale uongo, halafu hata akishajua ukweli wake baadaye wala hatubu. Nilikuwa natamani siku moja malaika washuke waizime hii mitandao yote, ili baada ya mwaka mzima itakapokuja kufumbuka wakute sisi tumeshatengeneza Tanzania yetu mpya. Wanaposti vitu vingine vya ovyo, wanasema you have no research, you have no right to speak. Lakini hapa no research, you have the right to speak. Lakini unamkuta mwingine hana hata information. Ni waombe wa Tanzania, waandishi na wanamitandao wote, tunapenda argument ambazo ni constructive na challenging, na mimi nazipenda kweli, lakini zile za kutukana tu, wengine wamekuwa employed mle na watu fulani, wao kazi yao ni kutukana tu linalofanywa na serikali. Vihela vyenyewe mnapewa vidogo, na wengine wanafikiri hatuwajui. Tujenge nchi yetu, nchi ni yetu. Sisi tumeshika hapa kwa muda, watakuja wengine, atakuja rais mwingine, atakuja waziri mkuu mwingine. Mtupe support to pray our party kwa ajili ya Watanzania. Tena mimi pangekuwa mtu ukipewa urais angalau miaka miwili na nusu tu naachia mwingine, ningefurahi kweli, kwa sababu kazi ni mateso, hulali, unafanya kwa ajili ya Watanzania. Anasema ndege ni ya propela hii, haifiki mahali popote, haikimbii. Tena huyo Mheshimiwa Spika, huyo aliyezungumza kama ni kweli, awe mtu wa kwanza, mimi nitamlipia nauli, tamchangia nauli huyo aliyesema haikimbii, mumpakie humu, alafu mumpeleke mbele kabisa, akaona mawingu yanavyopiga kule mbele. Makosha. Mheshimiwa Waziri, Your Excellency Ambassador of Canada, we really appreciate for the support from your country. And it's my hope that even if we make another request to your country, you will be able to provide another aircraft very quickly. So you better send my regards and my congratulations to the Bombardier company. They have done it in the best way. And we really appreciate and we are ready to cooperate with your government. And this is the best options to show that Canada and Tanzania will always cooperate as far as development is concerned.
Niliona nichomekee Kisukuma kidogo ili naye mwenzetu asikie, lakini kwa ujumla ndugu zangu, mimi nimefurahi na ninakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kupanga muda wako. Kwa mara ya kwanza mtakuwa mnapata watani zangu Wagogo ndege. Kwa hiyo mwelekeo wa kuwa na makao makuu ya Dodoma sasa yanaiva kikamilifu. Endeleeni kutupa sapoti na sisi tuko pamoja na ninyi. Napenda nikishukuru chama changu cha Mapinduzi kwa kutengeneza ilani ya uchaguzi inayojibika.